Tunaofanya nao kazi sio rafiki zetu necessarily. Yeah. Ni wafanyakazi wenzetu. Kwa hiyo ukiwaamini sana kwamba ni marafiki, wengine sio marafiki. Yeah, nyie mmekuja kufanya kazi pale na inawezekana nafasi unayotafuta naenda anaitafuta. Kwa hiyo unachodhani ni urafiki kinaweza kikakugharimu. Kitu cha pili, bosi wako, meneja wako, supervisor wako sio mentor wako au mtu anayekushauri au coach wako wa personal development au career development. Hapana, yuko pale kwa maslahi ya kampuni ya shirika, hayuko pale kwa maslahi na maendeleo yako mwenyewe. Swala la maendeleo yako, unapandaje, unaongezekaje kipato, unapataje nafasi za juu, ni jukumu lako mwenyewe. Cha tatu, ofisini upo kwa ajili ya kazi. Kile kilichowekwa kwenye mkataba ndio makubaliano yako wewe na shirika au kampuni na taasisi na waliokuweka pale. Mambo ya nyumbani yaishie nyumbani. Lakini pia ukishaanza kuona dalili ya kuna vikao huwa vinawekwa wewe upo, kuna nafasi huwa zinatengenezwa wewe ushirikishwi. Ya wengine sio muda wa kuwachukia sana waliokuwa juu, ni muda kwamba ni ishara kwamba muda wako inawezekana muda wako umekaribia au muda wako umefika. Jiongeze tu, tafuta kwingine. Kuwalaumu hakutabadilisha chochote. Kumlaumu bosi hakubadilisha chochote. Kumchukia bosi wako hakumfanya akapunguziwa mshahara au kufanya wewe ukapandishiwa na ukaenda kwenye, hapana, malalamiko hayafai. Kama kuna manyanyaso ni vizuri ukawa na dokumenti kwenye kila kitu. Unajua mkataba wako, unaijua sheria ya kazi, mawasiliano yaweke ili siku ukikamatika uwe na vitu vya kukubeba na kukusaidia, uwe na ushahidi, huna haja ya kulalamika. Nenda kiprofessional. Yeah, hiyo sio kazi ya mjomba au baba.